الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, tunaendelea na ratiba ya kuelekezana na kukumbushana baadhi ya mambo kuhusiana na manhaj, na mada yetu ni kuelezea maana au uhakika wa neno salaf. Na katika vipindi ambavyo vimetangulia, walillahi alhamdu, tuliangalia maana ya salaf kilugha na kisheria, na kipindi kilichoishia tuliangalia hukumu ya kujinasibisha na usalafi au na masalafi kwa mujibu wa dalili tulizozisoma, kwa mujibu wa Qur'an na hadithi na ufafanuzi wa wanawavyuoni. Tumepambaukiwa ya kwamba kujinasibisha na masalafi au na usalafi ni swala la wajibu, ni lazima. Muislamu yeyote anayetaka ufaulu kupitia dini yake au anayetaka ufaulu katika maisha yake, basi anatakiwa kujinasibisha na kuwafuata masalafi, nao ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuielewa Qur'ani kama vile ambavyo wao walielewa na ahadithi za Bwana Mtume kadhalika, lakini pia kuishi katika yale walioyabainisha wao kama masahaba ambao ndio walioipokea hii dini mubashara kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado tukabaki katika sehemu hiyo ya hukumu ya kujinasibisha na usalafi au masalafi kwa kuziangalia zile kauli za wana wa vyuoni, jinsi ambavyo wamefafanua jambo hilo kwa kutumia dalili za Qur'ani na Sunna. Basi na kuchelewa, tuanze darasa yetu kutokea pale ambapo jana tulikomea, nayo ni kauli ya Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim Al-Bukhari hafidhahullahu ta'ala. Na hapa baada ya kuwa tumeona ule wajibu wa kujinasibisha na manhaj, sasa kuna zile hali ambazo huwepo katika jamii. Wakati mwingine inakuwa hivyo tena, huenda ni mara nyingi kwamba wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kishawafahamisha na kuwaelekezea katika da'wa salafia wakaikubali manhaji ya salaf, pale ambapo wanajinasibisha na swala hilo wakadhihirisha sifa na kudhihirisha jina ya kwamba mimi ni salafi, nafuata manhaji ya salafi. Kilichokuwepo mara nyingi katika jamii ni kuzodoana au kukosoana na kupeana au kuelekezeana maneno yaliyokuwa machafu kwa watu wa sunna. Sasa Sheikh hafidhahullahu ta'ala anatukumbusha, anasema walhaq annahu la yajuzu li ahadin an yunkira ala man intasaba ila salafi wassalafiyya. Anasema ukweli ni kwamba wala haifai, lililokuwa la haki ni kwamba haifai kwa yeyote kuchukia.
Au kumchukia yule ambaye anajinasibisha na masalafi au anajinasibisha na usalafi. Walhaqu annahu la yajuzu li ahadin an yunkira ala man intasaba ila salafi wassalafiyya, haifai kumchukia yule ambaye anajinasibisha na usalafi. Faman qala ana salafiyun, na yule ambaye atasema mimi nafuata manhaji ya salafi wa aqidati as-salafiyya, na aqida yangu mimi ni ya kisalafi. Aqida anamaanisha yale ambayo yanafungamana na masala ya kiimani, kwamba imani yangu mimi naamini kama walivyoamini masalafi, naamini juu ya uwepo wa Allah na sifa zake na yale yote yanayoambatana na masala ya kiimani ambayo yanahitaji kusadikishwa hata bila kuyaona, kama vile tunavyoamini uwepo wa Allah kwa kuzingatia alama zake tu, tunavyoamini uwepo wa malaika, tunavyoamini qadar na mengineyo ambayo yanafungamana na masala ya kiimani. Kwa hiyo uyaamini hayo na uyaitakidie kama vile walivyoitakidia masahaba. Tunapoulizwa Allah yuko wapi, masahaba walielewa vipi na waliitakidia vipi? Allah yuko kila mahali, au walielewa na kuitakidia kwamba Allah yuko mbinguni, kwa maana yuko juu? Tuitakidie yale ambayo yaliitakidiwa na masahaba. Kwa hiyo faman qal, yule ambaye atasema ana salafiyun, mimi nafuata mienendo ya waja wema waliopita, mimi ni salafi, wa aqidati salafiyya, na aqida yangu ni ya kisalafi, nasema la yasihu an yuaba, wala haifai kumtia aibu, haifai kumfedhehesha na kumdhalilisha au kumsema kwa maneno mabaya. La yasihu an yuaba, wala haifai kumtia aibu, bal yajibu qabul dhalika minhu, bali inawajibika kukubali jambo hilo kutoka kwake, yani kumkubalia hilo. Yule ambaye anajinasibisha na masalafi ni wajibu kumkubalia katika jambo hilo. Anasema jambo hilo biittifaq alulama rabbaniyin wa talamidhatihim, ni kwa kuwafikiana kama ilivyoafikiana na ahlul ilmi, wanawavyuoni, tena wanawavyuoni wale walezi na wanafunzi wao, wameafikiana ya kwamba haifai kumtia aibu yule ambaye anajinasibisha na usalafi, lakini pia ni wajibu kumkubalia jambo hilo. Anasema wama dhalika illa lianna madhhab salaf, jambo hilo haliwi isipokuwa sababu hii madhhabu ya salaf la yakunu illa haqa, wala haiwi isipokuwa ni kwa haki. Madhhabu ya salaf haijawa isipokuwa ni kwa haki. Wao wanafuata haki, wanafuata Qur'ani na Sunna na ufahamu wa waja wema waliotangulia, au kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia. Kwa hiyo kwa msingi huu wa kufuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa waja wema, maana yake hii madhhabu ni madhhabu ya haki. Kuna madhahibu nyingine hazifuati utaratibu huo, wao wanafuata kauli za wanawavyuoni wao tu ambao wameacha kufuata Qur'ani na Sunna, kama vile masufi. Masufi wanaona ni simple tu kuacha dua zilizofundishwa na Bwana Mtume, wakang'ang'ana na dua za mashehe wao, kwamba dua hii ukiifanya mara kadhaa, ukikaa sehemu fulani utapata kitu fulani.
Haijathibiti kutoka katika nususi za Qur'ani wala Sunna, ila tu kwa sababu imetungwa na shekhe wake, basi anaichukua anaifanyia kazi na anaacha nususi zilizokuwa za wazi. Sasa madhhabu salafi haiko hivyo. Wewe ukileta dua yako umejitungia huko, sisi tukuuliza umenukuu kutoka wapi? Kwamba ingia msikitini, kaa kwenye kona ya msikiti, sema la ilaha illa Allah mara 400. Wewe unataka gani? Sema la ilaha illa Allah mara 400. Kutoka hapo swali rakaa mbili, na kuswali rakaa mbili, kaa tena sema Allah Allahu akbar mara 200. Kutoka hapo utapata michongo rahisi ya kupata gari. Alafu mtu akaacha kuuliza kwamba hii dua ya utaratibu huu kwa mfumo huu imenukuliwa kutoka wapi? Tunaelewana? Waqal doktor, na amesema Doktor Abdussalam bin Barjas bin Nasir al Abdul Karim anasema inna salafiyya allati nad'u ilayha laysat kaljamaat alislamiyya alhizbiyya almawjudatu al'ana. Anasema inna salafiyya allati nad'u ilayha, hakika huu salafi ambao tunaulingania watu wauelekee, laysat kaljamaat, sio kama makundi mengine alislamiyati alhizbiyya, sio kama vile makundi mengine ya Kiislamu alhizbiyya, ya kihizbi, ya kichama, almawjudatu alana, yale ambayo yapo hivi sasa. Sababu inna salafiyya, kwa sababu hakika ya usalafi hiya jamaatul muslimin, hilo ni kundi la Waislamu au ni umoja wa Waislamu, ni jamaa ya Waislamu ya asli. Anaposema jamaatul muslimin, kwa maana ni asili ya umoja wa Waislamu tangu mwanzo wa jambo, tangu Bwana Mtume yupo akawaachia jambo hilo masahaba, masahaba wakawaachia tabi'in, wakaja atba'u tabi'in mpaka kufikia hii leo. Kwa maana hiyo ndio kundi la asili la Uislamu, ndio Uislamu wenyewe. Fakullu man i'taqada al-aqidatu as-salafiyya, sasa kila mwenye kuitakidia aqida ya kisalafi, waltazamaha, na akalazimiana nayo, fi waqihi au fi waqihi wa huwa salafiyun, kila mwenye kuitakidia akida ya kisalafi na akalazimiana nayo mahala popote, fi waqihi, katika eneo lolote, popote alipo, wa huwa salafiyun, basi yeye ni salafi. Wala si lazima kwamba mpaka uwe Maka au uwe Madina, kwamba walioko huko au ndio masalafi, walioko vijijini huku wapi huku, wala hata haifai wao kujiita masalafi, wala hakuna ulazima huo, bali popote ulipo, maadamu utakuwa unafuata ile akida yao na umelazimiana nayo, basi wewe ni salafi. Anasema la nufarriqu baina ahadin wa ahadin, hatutofautishi baina ya huyu na yule, baina ya huyu aliyeko Tunduru na yule aliyeko Madina au Maka, maadamu wote wanaifuata aqidatu salafia na wanalazimiana nayo, basi wote ni masalafi. Walaisa lana irtibatu bighairi ulati amrina min hukam wa ulama, na wala sisi tunaojinasibisha na masalafi hatuna mafungamano na yeyote asiyekuwa au wasiokuwa watawala wetu. Hatuna mafungamano na wale Ambao si watawala wetu, si wale waliotawalishwa katika mambo yetu, nao ni katika wale hukamu, kwa maana wale viongozi wa serikali, wa ulama pamoja na wana wa vyuoni, au sisi ndio watawala wetu na mafungamano yetu yako kwao, kwa maana mafungamano ya utiifu. Hatuwatii isipokuwa ni watawala na wana wa vyuoni, wale ambao wanatuongoza na kutulea kupitia Qur'ani na Sunna. Hao sisi ndio tunafungamana nao katika kuwatii na kuwafuata, nao tutawatii katika yale ambayo si katika maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watawala watapotuamrisha kumwasi Allah, hatufanyi jambo hilo. Wakitupa oda ya sensa, tutatii. Siku ya leo hakuna mtu kwenda kazini, kila mmoja amke ashike slasher, wanaita slasher au fagio, afanye usafi eneo lake. Marufuku kufungua ofisi mpaka saa 6, hatufungui mpaka saa 6. Pale watapotuamrisha katika mambo hayo ambayo si ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutatii. Lakini siku waamke watuambie kuanzia leo Waislamu wote wanapohitaji kuswali basi waelekeze mgongo kibla, hilo hatutii. Hata tutawekewa bunduki mbele yetu, kwa sababu huko ni kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wasataftariku ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida, utagawanyika umma wangu juu ya makundi 73, kulluha fi an-nar, na makundi hayo yote yatakuwa ni ya motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Qalu, wakauliza masahaba, ma hiya ya Rasulullah, ni kundi lipi hilo ambalo litanusurika na moto, ewe mtume wa Allah? Na wanaeleza ahlul ilm kwamba katika hikma za masahaba kuuliza, waliuliza kundi moja tu ambalo limevuliwa katika yale makundi 72. Kulijua lile kundi ambalo litakuwa na sifa ya kuokoka, basi utakuwa umeyatambua yale makundi ambayo hayatanusurika na moto. Na ndio maana masahaba hawakutaka kuuliza tutajie yale 73 yote na sifa zake, la, tulijue tu ile ambalo limenusurika. Tukijua hili tutayajua mengine ambayo hayajanusurika. Na ndio maana wakauliza, ma hiya ya Rasulullah, ni lipi hilo lililonusurika? Qal, kasema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam, man kana ala mithli ma ana alayhi alyawm wa ashabi, kundi lile ambalo litakuwa juu ya yale ambayo au mfano wa yale ambayo mimi leo hii niko nayo na masahaba zangu. Sasa yeye na masahaba wake walikuwa juu ya jambo gani au juu ya mambo gani ambayo kuwa nayo hayo, kundi ambalo litapita katika mambo hayo ndio lenye kufaulu. Tunaelewana? Wao walikuwa wakilazimiana na Qur'ani, wao walikuwa wakilazimiana na Sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huko ndipo kufaulu. Na la ziada pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Kwa hiyo kingine ambacho kitakuwa ni cha ziada baada ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume ni sunna za nani? Za makhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala Sheikh Ahmad Yahya An-Najmi rahimahullah fi al-fatawa al-jariya عن المناهج الدعوية Chake kinaitwa kwa jina hilo Alfatawa Aljariya anil Manahij Da'awiyya. Aliulizwa ma hiya salafiyya wa man zaimuhum, ni upi usalafi na ni nani kiongozi wao? Tunaelewana? Ni swali ambalo kwa asilimia kubwa jamii yetu imepitia katika ujinga juu ya swali hili, kwamba hawaelewi usalafi ni nini, na ndio maana wanapitia changamoto ya kukosolewa na kusemwa vibaya wale wanaojinasibisha na usalafi. Sasa Sheikh aliulizwa ma hiya salafia wa man zaimuhu, ni upi usalafi na ni nani kiongozi wao, kwa maana wao wanamfuata nani? Kwa sababu kuna ambayo yanasemwa mathalan katika jamii yetu tuliyokuwa nayo hivi sasa kwamba au masalafi mawahabi wanaofuata Muhammad bin Abdul Wahhab. Na ukisema mawahabi kwa maana unawanasibisha na Abdul Wahhab, kwa maana umekanusha kwamba wao hawamfuati Mtume, si ndio? Kuna wanaosema hao ni madakhila, kwa maana ni wafuasi wa Sheikh Al-Madkhali na mengineyo majina ambayo wanapewa ya batil. Na Sheikh alipoulizwa qal, akajibu akasema as-salafiyya hiya nisbatu ila salaf, usalafi ni nisba ila salaf, ni kujinasibisha na masalafi. Wasalaf, na hao masalaf hum ashabu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wattabi'una lahum biihsan, ni masahaba wa Mtume na wale waliowafuatia hao masahaba wa Mtume kwa wema. Min ahli alqurun thalathatul mufaddala, katika wale watu wa karne tatu zilizo bora, wa man ba'dahum, na wale waliowafuatia wao. Hapo pako wazi, pameeleweka. Karne tatu bora zinaeleweka, ni zile karne ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sawa. Alafu rawi akaweka shaka kwamba sijui alisema mara tatu baada ya kuitaja karne yake au mara mbili, kwamba alisema thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, au thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sawa. Kwa hiyo karne bora au watu bora, sababu malengo hapa sio karne, yani ubora uliotajwa hapa sio zile karne, sio ile miaka, bali wale watu ambao walikuwepo katika hizo karne. Na sio kila mtu ambaye alikuwepo katika hizo karne waliingia katika ule ubora. Wale ambao walilazimiana na muongozo wa haki. Tunaelewana? Kwa hiyo watu bora ni wale ambao wapo katika karne yangu kwa kipindi kile ambacho mtume alikuwepo na wale ambao walikuwa nao wakamfuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao walifuata baada ya kupita kwa karne ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni nani hao? At-tabi'in au at-tabi'un. Sawa. Kisha wale waliowafuata at-tabi'un, atba'u at-tabi'in. Tunaelewana? Sasa anasema hadhihi hiya salafiyya, huo ndio usalafi, kwamba kujinasibisha na maswahaba na wale waliokuwepo katika karne tatu bora. Walaisa lisalafiyya zaimun illa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Hawana kiongozi au masalafi hawana kiongozi isipokuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwake yeye ndiko wanakochukua kauli na amri na hawazirudishi. Tunaelewana? Kwa mtu mwingine yeyote inaweza kuchukuliwa kauli yake, lakini pale itapokuwa inafungamana au inafanana na amri iliyotokana na Qur'ani na Sunna. Ikitofautiana inaachwa. Tunaelewana? Waqal, na akasema pia Sheikh Ibn Abdurrahim Al-Bukhari anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa imamu, yeye ndio imamu, huwa imamu salafia, yeye ndio imamu wa usalafi, ndio imamu wa masalafi, wa qudwatuhum, naye ndio kiigizo chao. Wa ashabu Rasulullah qudwatuhum, lakini pia na masahaba wa Mtume ni viigizo vyao. Tunaelewana? Wal asasu fi dhalik, na msingi katika jambo hilo, msingi katika jambo hilo ya kwamba kiongozi wetu sisi masalafi ni Mtume na ndio kiigizo chetu, lakini pia viigizo vyetu vingine ni masahaba wake. Anasema msingi katika hilo, wal aslu fihi qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakara alhadith sabiq, kisha akataja hadithi iliyotangulia. Hadithi gani? Mbona sielewi hadithi? Yaani hadithi iliyotangulia kutoka katika ibara tuliyoiacha huko nyuma, wala sio mbali kiasi hicho, ni hapa tulipotoka. Kuna hadithi gani imesomwa hapo? Naam. Man kana ala mithl. Kwa hiyo msingi wa jambo hilo kwamba kiongozi wetu sisi ni Mtume, yeye ndio kiigizo chetu na masahaba wake pia ni viigizo vyetu. Asili ya msingi huo hii hadithi ambayo tumetoka kuisoma hivi punde, kwa sababu katika hadithi hiyo ndo anatuelekeza, yeye ndo ametoa amri ya kwamba kundi lenye kuokoka ni lile ambalo litafuata manhaji yake, lakini pia lenye kufuata yale ambayo walikuwa nayo masahaba zake. Tunaelewana? Sawa. An Abu Hasan Ali ibn Khalaf an Imam Abi Hanifa rahimahumullah, anasema annahu qala, amesema nani? Imam Abi Hanifa, si ndio? Anasema laqitu Ata ibn Abi Rabah fasaltuhu an shay'in faqala min aina anta. Imam Abu Hanifa anafahamika ni katika wale maimamu wakubwa wanne wa madhhabu za kisunna, sawa. Kwa hiyo yeye anatueleza kwamba alikutana na Ata, na Ata ni katika at-tabi'in, wanafunzi wa masahaba. Kwa hiyo Abu Hanifa alikutana na Ata ibn Abi Rabah, akamuuliza, fasaltuhu an shay'in, nikamuuliza jambo fulani, faqal, akasema, yani kabla ya kujibiwa Abi Hanifa akaulizwa swali na yeye, min aina anta, unatokea wapi? Tumakini katika kisa hichi, kwa sababu ni katika visa ambavyo vinajibu shubuhati nyingi sana zinazotolewa na watu ambao wanaipiga vita manhaji ya salaf, hata pale ambapo tunaulizana. Sasa hawa ni katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwatanguliza katika umma huu, ni katika watu wa bora, Walioacha athari, mwongozo katika dini. Abu Hanifa anafahamika na Atai ni katika wanafunzi wa masahaba. Abu Hanifa ameuliza swali kumuuliza At-Tabi. Kabla ya kujibiwa akaulizwa, wewe unatoka wapi? Kwa sababu amjue ndipo ajue namna gani anaweza kumjibu. Tunaelewana? Kwa sababu huwezi kujibu tu kitu ambacho hujui yule aliyeuliza na kusudia jambo gani. Abu Hanifa akajibu akasema, qultu min ahli al-Kufa, mimi natoka kwa watu wa Kufa. Kufa ni miongoni mwa mji huko Iraq, sawa, na ndio chimbuko kuu la Mashia, yaani kiini cha Mashia ni wapi? Kufa. Kwa hiyo akamwambia mimi natoka kwa watu wa Kufa huko Iraq. Qal, akasema nani huyo? Ata. Sawa. Anta min ahli alqaryati alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wewe unatoka kwa watu ambao, au unatoka kwa katika mji wa watu ambao wameifarakanisha dini yao wakawa makundi, wameigawagawa dini wakawa mapote. Qultu naam, nikasema ndiyo. Abu Hanifa anakiri, anasema ndiyo. Hapo tunajifunza kwamba yeye Abu Hanifa katika zama zake alikuwa akikiri kwamba Waislamu wamefanyaje, wamegawanyika. Na huyu Atai alikuwa ameuliza hilo swali kwa maana ilikuwa imethibitika kwamba Waislamu wamefanyaje, wamegawanyika, wako makundi makundi, na katika kugawanyika kwao yako makundi ya haki, lipo kundi la haki na yako makundi ya batili. Sasa anamuuliza hili swali ili ajue kwamba yeye anatoka katika upande gani, anatoka katika wale ambao wamebaki katika asili ya dini au wale ambao wameharibu misingi ya dini. Amemuuliza, wewe unatoka kwa watu ambao wameifarakanisha hii dini, wamegawanyika gawanyika wakawa makundi makundi? Akasema ndiyo, mimi natoka katika watu wao, natoka katika mji huo. Si kwa maana yeye ni katika wale ambao wameigawanya dini, tunaelewana? Anatoka katika mji huo. Qal, akauliza tena Ata ibn Abi Rabah, min ayi asnafi anta, wewe unatoka katika pote gani? Sasa katika hayo mapote wewe unatoka katika pote gani? Qultu, nikasema min, natoka katika kundi ambalo man la yasubu salaf, natoka katika kundi au katika watu ambao hawawatukani masahaba. Na sifa ya kutukana masahaba inatoka kwa nani? Kwa Mashia. Sawa jamani, kwa wale ambao hawaelewi, wale ambao ni wageni wa hizi durusi, tunapozungumzia kundi fulani linasema hivi, kundi fulani wanaamini hivi, mathalan kama hapa tumesema masahaba nani, Mashia ndio wanaowatukana masahaba, yanathibitika haya kutoka katika vitabu vyao. Tunaelewana? Sio kama ikafikiriwa labda kwamba basi tu tumeamua tuwafanye Mashia ndio wanawatukana masahaba. Yaani ukisoma vitabu vya wanawavyuoni wa Kishia ndio unakuta matusi kwa masahaba. Tumeelewana? Na ndio maana wamekufurishwa kwamba Mashia sio Waislamu. Wewe pokea sukari, kula mchele, lakini Mashia sio. Hata akakataa mwenye kukataa. Kwa hiyo mimman la yasubu salaf, mimi natoka kwa wale ambao hawawatukani masalafi, hawawatukani masahaba. Sawa. Wa yu'min bil qadar, na natoka kwa wale ambao wanaamini qadar, kwa maana sio qadiria, sio qadaria. Sawa. Hatoki katika pote la al-qadaria wanaopinga qadari, la, yeye anatoka kwa wale ambao wanaamini nini? Qadar. Wala yukaffir ahadan bil kabair, na wala sitoki kwa wale ambao natoka kwa wale ambao Hawamkufurishi yeyote kwa dhambi kubwa. Kundi gani hilo? Makhawariji. Sawa? Makhawariji mzinifu kwa wao ni kafir, mwizi kafir, msengenyi kafir. Sawa? Na ndio maana wao kwao ni sawa tu kuwaua Waislamu wenzao na wanawakufurisha ili wahalalishe damu zao. Kwa hiyo Abu Hanifa hapa anakanusha, anasema mimi sitoki kwa wale wanaowatukana masahaba na wala sitoki kwa wale wanaopinga qadar, na natoka kwa wale ambao hawawakufurishi au hawamkufurishi yeyote kwa dhambi kubwa. Kwa maana kayakana makundi matatu hapo, sio tunaelewana? Na makundi haya yote yalidhihiri katika zama hizo, hasa katika mji wa Kufa. Qal, alipojibiwa hivyo Ata ibn Abi Rabah akamwambia Abu Hanifa ya kwamba arafta falzam, umetambua haki basi lazimiana nayo. Tunaelewana? Kwa hiyo hapa tunajifunza ya kwamba kuna umuhimu hasa katika hizi zama tulizokuwa nazo. Kumbuka hizi zama ni zama gani? Wanaulizana maswali haya, kwa maana ikiwa kuna tabi katika hizo zama, basi tunakadiria ni katika zama zile bora ambazo Mtume alifanyaje? Alizisifu. Lakini wanaulizana maswali haya kwa maana tayari kulikuwa kuna fitna imedhihiri katika kipindi hicho. Inakuwaje sisi katika zama zetu? Sisi tuna umuhimu na ulazima wa kuulizana kwamba mnakutana ndugu Waislamu, kusalimiana, mnapendana, lakini kabla ya kudhihiri mapenzi yale ya kiimani lazima mjuane kwamba huyu ninayemkubali hivi, huyu anatoka katika kundi, huyu ni kundi gani, huyu ni nani? Yaani ili uelekeze mapenzi yako kwa mtu ambaye unamfahamu, ni mwanasunna mwenzako au ni Shia? Sio, tunaelewana? Kwa hiyo kwa nukta hii, kwa maana kuna umuhimu pia mtu kujitangaza katika lile ambalo yeye analiitakidia na kuliamini, kwa maana mimi ni salafi, na wala hakuna aibu mtu kujitangaza kwamba yeye ni salafi, ila isiwe salafi jina, kwamba usalafi wako wewe ni kanzu fupi tu unajibandika, lakini muongo, msengenyi, mwizi. Usalafi wako wewe ikiwa design hiyo, wala bado haujawa salafi. Sawa? Au ni salafi lakini kwenye sadaka za tatu humo. Nikisema sadaka sio ile ya kisheria ya kutoa, la, zile tatu 40 humo, bado wewe hujawa salafi. Tuko sambamba? Kwa hiyo usalafi ukuenee katika nyanja zote za maisha. Kila ambacho kimekatazwa katika dini jiepushe nacho. Hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wakiishi masalafi hao ambao wewe unajinasibisha nao. Hata wewe salafi, alafu marafiki zako tukiwaona ni wapiga dufu, wanamuziki, wavuta bangi, ama bado wewe hujawa salafi. Unatakiwa usome kwanza usalafi, alafu ukishaujua lazimiana nao. Na ndio maana mwishoni hapo tumekuja kuona maelezo ambayo amejibiwa Abu Hanifa. Aliambiwa arafta falzam, umeitambua haki basi lazimiana nayo. Kwa maana ukishasoma unaitambua haki, kinachofuata ni kuifanyia kazi. Hakuna dini pasi na matendo, kufahamu pekee hakutoshelezi. Na ndio maana katika aqida za Ahlus Sunna, katika misingi ya aqida Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini ya kwamba na nini, imani ni kauli, matendo na kuitakidia. Na mtu ukiacha kimojawapo kati ya hivyo, basi imani yako haijakamilika. Tunasoma na malengo ya kusoma ili tufanyie kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Kujia katika umma huu akatufahamisha aliyotufahamisha ili tuyafanyie kazi. Sasa ikiwa mtu anaona kwamba kufahamu tu inatosha, kufahamu tu inatosha, yaani ukishajua tu kwamba Allah yupo, zinaa ni dhambi, kuiba dhambi, alafu ukawa si lazima atekeleze, bado yeye hajafahamu na hayupo katika imani, hajaamini bado. Au tumeelewana?